CCM oye! Jina langu naitwa Mohamed Andrea Jonathan, katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa wa Kusini Unguja, kutokea Chama cha Mapinduzi, chama dume kabisa, chama kinachopenda maendeleo, chama kinachojali wananchi na chama kinachoamini katika misingi ya usawa na utu. Ndio maana tunasema kwamba kazi na utu, tunasonga mbele. Ndugu wanahabari, kutokea katika vyombo mbalimbali tumeona leo siku ya tarehe 15 mwezi wa 9 2025 tuweze kukutana ili kuweza kuzungumza maili matatu, lakini agenda yetu kubwa kabisa inalenga katika swala zima la kumpongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ni mgombea urais wa Zanzibar, na sisi kama mkoa wa Kusini Unguja tuna wajibu huo na tuna haki hiyo ya kumpongeza. Katika kumpongeza huku tutakwenda kugusia mambo mbalimbali, lakini pia kumpongeza kwake ni kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu naye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia ni mgombea urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia amekuwa anafanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania kwa ujumla, ikiwemo na mkoa wa Kusini, kwa sababu ili uzungumzie Tanzania kwa ujumla wake, basi lazima uguse mkoa wa Kusini. Ukizungumza Zanzibar kwa ujumla wake, lazima uguse mkoa wa Kusini Unguja. Hivyo basi tunakwenda na kauli mbiu mada yetu nasema kwamba hongera Dr. Mwinyi. Kwa nini tunasema hongera? Dr. Mwinyi amefanya mambo makubwa sana ya kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini pia amegusia masuala ya amani. Tumeona maendeleo katika masuala mazima ya kisiasa na mambo mengine. Hivyo kwa siku ya leo tutakwenda kuyagusia mambo makubwa manne. Jambo la kwanza tunamwambia Dr. Hussein kwamba hongera katika swala zima la uzinduzi bora wa kampeni uliofanyika siku ya tarehe 13 mwezi wa 9 2025 pale Mnazi Moja. Na katika uzinduzi ule wa kampeni mikoa yote ya Unguja iliweza kushiriki na baadhi walitokea kule Pemba kuja kuona, lakini katika mikoa ya Unguja ukiwemo mkoa wa Kusini Unguja. Sisi kama wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na sisi kama Chama cha Mapinduzi kutokea mkoa wa Kusini Unguja tumesema hapana, ni lazima tutoke sasa tumpongeze Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, mgombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mkutano ule ulifana, mkutano ule ulikuwa na haiba yake, mkutano ule umekwenda kuonyesha kwa kwamba namna gani rais wetu ama mgombea wetu anakubalika katika kanda yote ya Zanzibar ikiwemo mkoa wetu wa Kusini Unguja. Katika swala hili ukiangalia kiuhalisia, siku mikutano yote kwa upande wa Zanzibar imezinduliwa siku ya tarehe 13, lakini vyama mbalimbali vimefanya uzinduzi, ila katika chama ambacho kimefanya vizuri zaidi au katika mgombea ambaye amefanya vizuri zaidi basi ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu mwitikio wa wananchi ulikuwa ni mkubwa, hamasa ya watu ilikuwa ni kubwa, ndio maana tunasema hongera Dr. Mwinyi. Na sisi sasa wajibu wetu ni nini? Kama kweli tumeona hali ile imekwenda vizuri, wananchi wameitika, ni lazima sasa ifikapo tarehe 29 Oktoba 2025 twende tukamchague Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wetu wa Zanzibar, lakini pia tukamchague mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wabunge, wawakilishi na madiwani katika maeneo yote ya mkoa wa Kusini Unguja. Hivyo ndugu wananchi wa habari, tukiachana na swala hilo, tunakwenda katika jambo la pili la kuhusiana na swala zima la kudumisha amani. Kudumisha amani. Tunamwambia Dr. Hussein hongera Dr. Hussein. Kwa sababu gani? Kwa sababu Dr. Hussein amedumisha amani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Sisi wenyewe tu waandishi wa habari ni mashahidi miaka ya nyuma jinsi ilivyokuwa, na leo hii tunazungumza na nyinyi tarehe 15 mwezi wa 9 tumo ndani ya kampeni, lakini ndani ya mkoa wa Kusini Unguja Dr. Hussein ndani ya uongozi wake amani inaendelea kutawala na kampeni zinaendelea vizuri na maeneo mbalimbali ya Zanzibar, lakini ikiwemo mkoa wa Kusini Unguja, swala zima la amani linaendelea kuimarika siku hadi siku. Vyama vya siasa ukiachana Chama chetu cha Mapinduzi na vyama vingine vina uhuru wake, wanapita wanafanya kampeni zao, lakini tunazungumza kwa kwamba rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi tunampongeza kwa sababu anaendelea kudumisha amani katika maendeleo mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, na wananchi wanajishughulisha na shughuli zao za hapa na pale, ikiwa kwenda katika shughuli za kilimo, ikiwa katika sehemu za biashara, ikiwa katika huduma mbalimbali. Hii ni kuonyesha kwamba Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni muungwana kwanza, lakini pia ni msikivu, lakini ni mpenda amani, kama na tunavyofahamu kwamba mara kwa mara amekuwa akihubiri amani katika maeneo mbalimbali. Hatuna budi kusema kwamba hongera Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kasi hii ya kudumisha amani ikiwemo katika kipindi hichi cha uchaguzi. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tukasema tumwambie Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, sisi kama wananchi na wanachama kutokea mkoa wa Kusini Unguja tukasema kwamba tunamwambia hongera Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa sababu gani? Kwa maendeleo makubwa ambayo ametupatia wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja. Ni dhahiri kwa kwamba kila tunapopita tunaona iwe ndani ya mkoa wetu wa Kusini, lakini katika maeneo mengine, lakini tunasema hongera Dr. Hussein, hongera Mama Samia, kwa sababu ndani ya mkoa wa Kusini Unguja tuna maendeleo mengi ya siku hadi siku ya kila aina tunayaona katika maeneo yetu ya mkoa wa Kusini Unguja. Kuna wataalamu wanasema kwamba maendeleo ni process. Maendeleo ni ile hali ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, process of changes, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeyaona ndani ya mkoa wa Kusini Unguja chini ya serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tutakwenda kuyazungumza maendeleo hayo katika sekta mbalimbali, lakini naomba nigusie tu kidogo katika sekta ya maji kwa mfano. Katika sekta ya maji ndani ya miaka mitano ya Dr. Hussein kuanzia 2020 hadi 2025 ametufanyia mambo makubwa sana ya kimaendeleo katika sekta hii ya maji. Nitoe mfano mdogo tu, ndugu wanahabari na wananchi wote ambao wanaenda kutusikiliza wa ndani ya mkoa wa Kusini na nje ya mkoa wa Kusini. Moja, tumejengewa tangi la maji la kisasa ambao lipo pale Mgeni Haji ndani ya hii wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, ambalo tangi hili tayari limeshakamilika kwa 100% na limekamilika toka 2023. Maana yake tukizungumzia 2023 tayari tumegusa 2020 hadi 2025. Ina maana haya tunayazungumza kwa sababu yapo. Ina maana kama mtu atakuja atasema kuna maendeleo, sasa tutamshangaa ndani ya mkoa wa Kusini. Hivyo basi, kwa dhahiri na kwa uwazi huu tunauona, ni lazima tuseme kwamba hongera Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa maendeleo makubwa tuletea, na sisi ifikapo Oktoba 2029 lazima twende tukatiki kwa kumchagua Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa kumchagua Dr. Samia na kuwachagua wabunge, wawakilishi, madiwani kutokea Chama cha Mapinduzi ili tuende na kasi hiyo ya maendeleo. Lakini katika sekta ya maji ametuletea tangi jingine la maji pale Bambi ambayo tayari ujenzi wake umeshakamilika kwa 100% toka 2023. Sio kwamba halijakamilika, limeshakamilika. Lakini pia kuna tangi la maji Unguja Ukuu pale mitaa ya kwetu, maana pale tena ndo ni nyumbani zaidi kwa sisi. Ukienda pale kuna tangi la maji la kisasa ambalo pia limeshakamilika kwa 100% na huduma inatoka, wananchi wananufaika na huduma hii. Kuna tangi la maji pale Mkorogo ambalo lina thamani ya bilioni 27.40, 27 billion point 40 ambayo tayari imeshakamilika katika ujenzi wake na tayari wananchi wanaendelea kunufaika. Lakini pia kuna tangi la maji Miwani tayari limeshakamilika kwa 100%. Haya yote ni maendeleo makubwa ambayo tunaendelea kuyaona ndani ya mkoa wetu wa Kusini Unguja, na hatuna sababu na hatuna kigugumizi la kusema kwamba Dr. Hussein hongera, Dr. Samia hongera, Chama cha Mapinduzi hongera, na serikali ya Dr. Hussein tunaipongeza kwa kasi kubwa iliyotuletea katika maendeleo katika hiyo sekta. Nimejaribu nigusie tu hapo kidogo tuweze kuona kuna sehemu za afya, kuna sehemu za kilimo. Ukienda pale bonde la Cheju sasa hivi miundombinu ya maji iko vizuri kiasi kwamba wakulima sasa wanaendelea kunufaika kila siku. Haya ni maendeleo ambayo yameletwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kupitia serikali yake na kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu wanahabari, Tukiachana na swala hilo, tukigusia sekta nyingine ya pili ya barabara, huko ndo siseme nyinyi wenyewe ni mashahidi ukipita huko mjini, lakini nazungumzia zaidi mkoa wetu wa Kusini Unguja. Tuseme ule uwazi, Dr. Hussein bwana ametufanyia mambo makubwa sana katika hii sekta ya barabara ndani ya mkoa wetu wa Kusini Unguja, na ndio maana tunasema hongera Dr. Hussein, hongera Dr. Mwinyi, hongera Chama cha Mapinduzi, hongera serikali ya awamu ya 8. Katika sekta hii ya barabara, mkoa wetu umenufaika na miundombinu mbalimbali na barabara mbalimbali katika maeneo yetu, na kama tunavyofahamu mataifa ambayo yameendelea huko duniani kwanza liimarisha miundombinu hii ya barabara, wanasema road development au infrastructure development, maendeleo ya kimiundombinu ikiwemo hii barabara. Walifanya kwanza mageuzi katika sekta ya barabara, ndipo sasa sekta nyingine zikaendelea. Sasa tutashangaa baadhi ya watu wanasema kwamba barabara hazina maana, mara sio wanamwita rais wetu, mgombea wetu, mtu mjenzi tu, yeye kazi yake kujenga tu, mkandarasi tu. Hapana. Kwa sababu ili ufikie maendeleo unayokusudia, ili ufikie uchumi, lazima uwe na miundombinu wezeshi ikiwemo ujenzi wa barabara. Kwa nini tunasema hivyo? Barabara hii itakwenda kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano leo hii mtu anazalisha bidhaa za ndizi ama anazalisha mazao ya ndizi au pengine mwani na mambo mengine kutokea Makunduchi, bidhaa zile za ndizi ama muhogo na vitu vingine vinatakiwa vifike sokoni pengine Jumbi. Atafanyaje huyu? Atafika kwa wakati kweli kama miundombinu ya barabara sio mizuri? Hataweza kufika kwa wakati. Ina maana sasa tunapokuwa na miundombinu ya barabara mizuri, basi usafirishaji wa bidhaa zile, muda kusevu muda inakuwa ni rahisi, lakini pia uharibifu wa mazao wakati wa usafirishaji unakuwa unapungua na wananchi wanaendelea kunufaika. Lakini pia kuna sekta nyingine zinategemea hii barabara, sekta ya afya. Unakuta pengine mtu anakaa kijijini huko ndani, kama miundombinu ya barabara sio rafiki, atafikaje hospitali? Kwa mfano mtu anaishi pengine Unguja Ukuu, ama mtu anaishi pengine tujalie Chwaka, anataka afike hospitali ya wilaya ya wapi? Ya Mwera Pongwe. Sasa yule kama miundombinu ya barabara sio rafiki, hatuweza kufika kwa wakati, lakini pia itamhatarisha mama mzazi kuweza kufanya nini, hata kupoteza kile kiumbe kilikuwa ndani ya tumbo lake. Ina maana sasa Dr. Hussein ni muungwana, ndio kwa sababu rais wetu ni muungwana, mgombea Chama cha Mapinduzi ni muungwana, ameliona hilo na ndio maana akasema anageuza, analeta mageuzi kwa kuimarisha miundombinu ya barabara, kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata maendeleo ya siku hadi siku. Na sisi ndio maana tunasema hongera Dr. Mwinyi, hongera Chama cha Mapinduzi, hongera Dr. Samia kwa maendeleo makubwa katika sekta ya barabara. Ndugu wanahabari, katika sekta ya barabara yapo mambo mengi, kuna barabara nyingi sana, nitajaribu kuzitaja chache. Kwa mfano, wilaya Kati tuna barabara moja inaitwa Dunga Zuze, ambapo Dunga Zuze pale tuna kiwanda pia kimejengwa kwa ajili ya kugeuza kuleta revolution katika sekta ya uchumi na sekta ya viwanda. Kinajengwa kiwanda cha kisasa kabisa pale. Ina maana pale pamejengwa barabara ya kisasa, taa kila aina zimewekwa pale, ukipita mwenyewe utashangaa. Na hivi karibuni nadhani tulifanya tour, kuna waandishi wa habari walikuja wakafanya tour, wakatembelea, wakaona miundombinu jinsi ilivyobadilika eneo lile na mambo mengine. Dunga Zuze barabara hii ina urefu wa kilomita 1.8 5 ambayo tayari imeshakamilika katika kiwango cha lami na sasa hivi wananchi wanaendelea kuitumia. Lakini kuna Mgeni Haji, Kwambani, Kidimni, Ubago. Zote hizi ni barabara ambazo tayari zimeshakamilika. Kuna Tungundi Jani Miseweni imeshakamilika. Kuna Cheju Kibele, ambazo hizi zote zina urefu wa kilomita tofauti tofauti na zina gharama tofauti tofauti na tayari zimeshakamilika katika kiwango cha lami. Hivyo basi ukiangalia barabara ya Ndijani Skuli Binguni, Cheju Kibele, Mkwaju Ngoma, Tunguu, Mchangani, Kidimni, Ubago, Mgeni Haji pamoja na Dunga Zuze tunapata jumla ya kilomita 27.3, 27.3 ambayo tayari zimekamilika katika kilomita ambazo zimejengwa katika hizo maeneo yote yamejengwa na hizo barabara. Hivyo ukija ukiangalia haya mageuzi yote yamefanyika chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, chini ya serikali ya awamu ya 8. Hatuna budi kusema hongera Dr. Mwinyi kwa maendeleo makubwa mliotufanyia katika mkoa wa Kusini Unguja, na wananchi sasa wenyewe wanajionea. Lakini pia ukiachana hivyo, Ukienda kwa upande wa wilaya ya Kusini, maana mkoa wetu wa Kusini umejengwa katika wilaya mbili. Kuna mkoa wa Kusini, lakini ndani ya huo mkoa wetu umegawika katika wilaya mbili. Tuna wilaya ya Kati na wilaya ya Kusini. Ukija katika wilaya ya Kusini kuna barabara moja ya Bwejuu, tuna barabara ya Bwejuu Vyambani kwa tayari imesha ipo katika hali ya uendelezwaji, lakini pia kuna barabara nyingine kajengwa tayari inaendelea, lakini pia tuna hii barabara ya Jozani Charawe Kongoroni. Hii imegawika katika maeneo mawili. Kuna nusu ipo upande wilaya kati, lakini nusu ipo katika upande wa wilaya ya Kusini. Ambapo sasa nataka nigusie kidogo katika hii barabara. Ndugu wanahabari na wananchi kwa ujumla ambao mnaendelea kutufuatilia, kusema ule kweli, Rais Mwinyi bwana ametufanyia mambo makubwa katika hii barabara. Tuachane na mambo yote, hizi barabara zote ni nyingi sana, sema nizitaje hapa tutomaliza leo, lakini nataka nizungumzie kidogo hii barabara ya Jozani Charawe Ukongoroni hadi Bwejuu. Hii barabara ilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwa wananchi. Hawakutarajia kama ile barabara itajengwa, hawakuamini kwanza kama rais ataweza kuijenga ile barabara. Waliona labda ni jambo la kuja likaondoka, ikaja ilani hii ikaondoka, ikaja hivi ikaondoka, lakini Dr. Hussein amefanya mageuzi makubwa. Amesema hapana, sasa nakwenda kuua kiu ya wananchi wote wa eneo lile kuhakikisha wanapata barabara ya kisasa, na sisi wenyewe ni mashahidi. Barabara ile ina urefu wa kilomita 24 point something, tayari imeshakamilika katika kiwango cha lami, na leo hii wananchi wananufaika katika eneo lile. Haya ni mageuzi makubwa ambayo yamefanywa na rais wetu pamoja na Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya 8. Ndiyo maana tunasema hongera Dr. Mwinyi, hongera Dr. Samia, hongera Chama cha Mapinduzi na hongera kwa serikali zetu na watendaji wote kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba ile barabara inakamilika kwa maslahi mapana ya wananchi wote wa mkoa wa Kusini Unguja, na sio wa mkoa wa Kusini Unguja tu, hata wengine. Lakini barabara ile imekwenda kurahisisha shughuli za kiutalii katika lile eneo. Kama tunavyofahamu, tukizungumzia Jozani Charawe Ukongoroni hadi Bwejuu, tayari ukanda wa Bwejuu umejaa upo katika zoni za hoteli, upo katika strategic plan ya kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inakuwa. Tayari sasa wasafirishaji wa utalii tayari wamekuwa wanarahisisha njia ya kupitia Bwejuu Charawe Ukongoroni kuingia Jozani, wakafika pale wakaangalia wanyama wageni na mambo mengine badala ya kuzunguka Paje na maeneo mengine. Lakini pia ukija pale njia kutokea Kitogani kuelekea Paje, tayari barabara inajengwa katika kiwango cha lami. Hadi mageuzi makubwa sana rais wetu ametufanyia katika mkoa wa Kusini Unguja. Hivyo basi kiujumla tunasema kwamba hongera Dr. Mwinyi kwa maendeleo haya makubwa ambayo ameweza kutupatia katika maeneo yetu. Nataka nigusie kidogo katika swala zima la mafanikio kiujumla kutokana na hizi sekta za barabara na mambo mengine. Katika sekta hizi za barabara zimekwenda kuimarisha usafiri na usafirishaji wa wananchi na mali zao. Kama nimeshasema awali, wananchi leo hiyo wananufaika, na sisi wenyewe tukisema dakika 3 tushafika sehemu fulani, tayari ni kweli. Haya ni maendeleo makubwa ambayo tunaendelea kuyaona katika maeneo yetu. Lakini pia shughuli za kibiashara zimeimarika na mambo mengine yameendelea kuimarika siku hadi siku. Hivyo ndugu wananchi wa habari, nataka niendelee katika jambo jingine la nne. Tuzungumza kwamba tutazungumza mambo, tutampongeza rais wetu, tutazungumza mambo kadhaa, lakini likiwemo swala la nne bila kulisahau, nataka tulizungumze kabisa. Ni nini sasa dira yetu? Tunatoka katika tunazungumza, tumeyaona ndani ya 2025, na ndio maana tunasema hongera rais wetu, hongera Chama cha Mapinduzi, hongera Dr. Samia, hongera Dr. Mwinyi, kutokana haya ambayo tumefanyiwa katika maeneo yetu. Sasa ni nini sasa mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi? Ilani yetu inatuelekeza vipi? Na niwaambie tu jamani, waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi bwana ni chama kikubwa, ni chama kipendwa, ni chama ambacho kinachopenda maendeleo, ni chama ambacho kimewakuza walio wengi kweli kweli toka tunapata uhuru wetu na toka pale chama chetu kilipoweza kuzaliwa. Sasa chama chetu kinakwenda katika, kinakuwa kina dira yake, kinakuwa kina mwelekeo wake.